Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo ukiona kiu ya Mungu inaisha ndani yako, kiu ya maombi inaisha ndani yako, kiu ya ibada inaisha ndani yako, ujue kabisa Mungu anaanza kuwa mbali na wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakati huo huo shetani naye anafungua mlango kuingia kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hemgeukia neiba, mwambie moyo wako una kiu gani? Bwana Yesu asaidie sana. Sasa namna moyo wako, jinsi ya hiyo kiu uliyokuwa nayo, angalia ndio maisha yako hayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Hebu inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unitakase. Takasa moyo wangu, nafsi yangu, mawazo yangu na matendo yangu. Amen. Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Wangapi wanabarikiwa sasa? Mungu abariki kazi za mikono yako. Kuna mtu ananielewa vizuri kabisa? Nisikilize. Unajua Roho Mtakatifu ni yule yule mmoja, lakini kila mmoja amepewa kitu chake. Roho Mtakatifu ni yule yule mmoja, lakini kila mmoja amepewa kitu chake. Bwana Yesu atusaidie sana. Roho Mtakatifu hawako wawili wala watatu. Roho Mtakatifu ni mmoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kila mtu amepewa kitu chake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo omba Mungu akusaidie kuamsha karama zilizolala ndani yako. Ndani ya karama yako kuna vitu vya Mungu vimefichwa kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku ukitambua hilo, Bwana Yesu atusaidie sana, na ukaamua kuruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako na zile karama zikaanza kufumuka na zikaanza kufanya kazi, utashangaa kuna vitu vinaanza kufunguka na wewe kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako, hautatangulia wewe kumiliki kwanza, itatangulia neno kumiliki pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wewe ukifika ndio unamiliki mazingira. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mahali utaenda hautaweza kumiliki, hautaweza kutawala kwa sababu miguu yako ina unajisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu zitapamiliki. Na ukumbuke Yesu alimwambia, wewe Musa, vua viatu, usiingie na viatu mahala hapa ni mahala patakatifu. Kuna kiatu inatakiwa uvue ili umiliki. Kuna kiatu inatakiwa ukitoe ili umiliki. Kuna kiatu inatakiwa ukiache sio saizi yako ili umiliki. Sema amina na utabarikiwa. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, takasa moyo wangu jioni ya leo niweze kupona. Amen. Kuna mtu anaenda kupona siku ya leo. Bwana Yesu asaidie sana. Nisome kitabu cha Wakorinto. Ndio maana nikasema, unajua Roho ni yule yule mmoja, lakini kila mmoja amepewa kitu chake. Cha kwako hakiwezi kufanana na cha huyu, na cha huyu hakiwezi kufanana na cha yule. Kila mmoja Mungu amemkirimia cha kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisomee Wakorinto wa kwanza pale sura ile ya 12 mstari ule wa 11 mpaka wa 12 na kuendelea pale. Tusome kwa haraka.
Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 11 na kuendelea, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja,
Ndio. Kazi hizi zote anazitenda Roho huyo mmoja, yeye yule
yeye yule Akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Akimgawia kila mtu peke yake kama anavyopenda yeye.
Mstari wa 12.
Ndio.
Maana kama vile mwili ni mmoja,
Maana kama vile mwili ni mmoja,
nao una viungo vingi,
nao mwili una viungo vingi,
na viungo vyote vya mwili ule
na viungo vyote vya ule mwili navyo ni vingi, ni mwili mmoja.
navyo ni vingi, ni mwili mmoja, Vivyo hivyo na Kristo.
Vivyo hivyo na nani? Na Kristo.
Mstari wa 13.
Ndio.
Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja,
Katika roho moja sisi sote tumebatizwa kuwa mwili mmoja,
kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani,
tu Wayahudi au kama tu Wayunani,
ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru,
ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru,
nasi sote tulinyweshwa roho mmoja.
nasi sote tulinyweshwa roho mmoja.
Mstari wa 14.
Ndio.
Kwa maana mwili si kiungo kimoja,
Mwili sio kiungo kimoja, ni vingi.
bali ni vingi. Mstari wa 15.
Ndio.
Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono,
Mguu ukisema, kwa mimi sio mkono, mimi sio wa mwili.
mimi si wa mwili. Je, si wa mwili kwa sababu hiyo?
Je, si wa mwili kwa sababu hiyo?
Mstari wa 16.
Ndio.
Na sikio likisema,
Na kisikio likisema,
kwa kuwa mimi si jicho,
kwa kuwa mimi sio jicho,
mimi si la mwili.
mimi sio wa mwili.
Je, si la mwili kwa sababu hiyo?
Je, si mwili kwa sababu hiyo?
Mstari wa 17.
Ndio.
Kama mwili wote ukiwa jicho,
Kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia?
ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio,
Kama mwili wote ni sikio, ku wapi kunusa?
ku wapi kunusa? Mstari wa 18.
Ndio.
Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili, kama alivyotaka.
Ndio. Alivyotaka.
Mstari wa 19.
Ndio.
Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja,
Kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, Mwili ungekuwa wapi?
mwili ungekuwa wapi? Mstari wa 20.
Na wa mwisho.
Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja.
Lakini sasa viungo ni vingi, Ila mwili ni mmoja.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Maandiko yanasema saa itafika kila kiungo kitazungumza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kila kiungo kitafanyaje? Kitasema. Jicho litasema uliona nini? Nilitamani. Mguu utazungumza, ilikuwaje? Nilienda. Kinywa niliongea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Geukia neighbor, mwambie tamani kuwa mkamilifu kwenye kila idara. Bwana Yesu atusaidie sana. Geukia neighbor, mwambie wewe ni shamba la Mungu. Mwambie wewe ni jengo la Mungu. Mwambie wewe pia ni rungu la Bwana. Kwa wewe Mungu atakutumia kupiga watesi. Bwana Yesu atusaidie sana. Inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Ninaenda kinyume leo na kila roho yoyote ya giza inayoniletea uchafu kwenye mwili wangu, inayoniletea uzito kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.